Amefunga msipi na kaa kama kamba ya kuvuta lori. Ati ana watch Argentina wanasema hivi. Ala, unataka mimi ni support Argentina? Mimi napenda Messi sana, lakini mwenye alikosanisha na Messi ni Gachagua. Anasema hivi. Na hiyo nguo ya Argentina ulinitoa roho kwa Argentina. President except one. Sitaki Moriega. Moriega ndio sitaki kuona kwa debe. Hiyo nitatoboa toboa hiyo nguo yake na bairo hapo kwa ballot. Sitaki kuona Moriega. Hao watu ndio sitaki kuona. Hii kijana ya hii watoto ya Mumbi hii Mau Mau. Mau Mau hataki kuona kwa ballot. Hiyo tu. Kabila yote hata Sifuna kama unajua unaweza pita. Wewe simama tu, kura yangu naye hauna. Sijui utapata ya nani. Niliwaambia hapa juzi. Mkabila hana chake. Vitu zote watu wote wenye ni wa kabila mambo yao zimeanza kudidimia. Hata jana mliona Argentina ni wa kabila, hawataki blacks. Si walianguka? Si Messi alilia? Alafu jana naona mtu anatoa Rigathi Gachagua akivaa nguo ya Argentina, nguo inamfikia hapa, kiuno inakaa kama gunia ya mahindi nusu gunia. Amefunga msipi inakaa kama kamba ya kuvuta lori. Ati ana watch Argentina wanasema hivi. Ala, unataka mimi ni support Argentina? Mimi napenda Messi sana, lakini mwenye alikosanisha na Messi ni Gachagua. Anasema hivi. Na hiyo nguo ya Argentina ulinitoa roho kwa Argentina. Argentina ni wakabila, walichukua black zote wakatupa kwa bahari. Alafu jana mkabila tena amevaa nguo yao, amesimama nayo hivi. Ati yeye pia anatoa press conference, anasema Argentina inaenda kuwin. Rigathi Gachagua hata alicheza ball, hata anajua kusimamisha ball. Mimi nashangaga na watu wengine. Ala, mtu anasema Rigathi Gachagua for president. Mimi nataka huyo Rigathi Gachagua akuwe kwa ballot huyo. Akuwe kwa ballot. Akuwe kwa ballot huyo. Ndio nipate kitu mimi pia ya kufurahia siku. Niliwaambia William Samoei Ruto anarudi anopose. Kwa sababu saa hii mimi nasikia mada imekuja hapa ati nani akuwe deputy wa Ruto. Wewe bado unauliza swali ya ujinga aje? Ruto hata nichukue nywele sauce aniweke deputy president. Bora tu naweza tusi Kikuyu. Najua kura ya Jaluo block. Umejua hii Kenya kuna kabila mbili. Ukitaka kura yao Kikuyu, ukitaka kura yao Kikuyu, tusi Jaluo. Sema tu Jaluo ni kehe, Jaluo no Mogoroki. Hiyo kura yote umepata block. Kama John Methu juzi amesema ati president na kuheshimu lakini sikuogopi. Saa hii yeye ndiyo kinara huko. Rigathi Gachagua juzi amesimama tu pale na koti kubwa. Akasema, oh, hii ndio time tumeongoja. Oh, kitu ilifanya nikosana na Ruto ni kuingiza Wajaluo kwa serikali. Saa hii ni kingpin. Kutusi tu Jaluo tu. Hiyo unakuwa kingpin Mount Kenya. Sisi pia tunataka kufundisha Wajaluo wenzetu hapa Mount Kenya hapa. Wametrain mpaka watoto. Ukiambia tu mtoto nyamaza ama nikuite Raila, mtoto nyamaza. Mwangi Njoki ananyamaza. Hiyo ni mchezo mbaya sana hapa juu. Sisi pia tunataka kuambia Wajaluo wenzetu. Mimi saa hii nataka kutembea Kenya yote mahali Wajaluo wako, nikifundisha Wajaluo wetu wawachane na watu hapa juu. Watu hapa juu wachane nayo. Wawachane na hao watu wa koti kubwa. Kwa sababu hao watu hakuna marafiki zetu. Mimi tangu nizaliwe nifike hapa sijawahi ona Mkikuyu mshosho mwenye amezeekea kwetu. Mnatembea na mwiko hivi na rungu hivi, hakuna. Wanaolewa, ukishakuwa tajiri kidogo anakupima hivi.
Napewa steel wire.
Shamba yako unapata wamama wote wako, lakini wanaume wako. Kwani ugonjwa hapa juu inauanga tu wanawake, wanaume peke yao?
Steel wire.
Hao wanawake wakufaki hawa. Alafu utafiti ikuja ati single mothers wanatokea hapa juu. Na wakisema kitu mbaya ati ukimwi iko wapi? Ati iko Nyanza. Kwani ukimwi uwangi wanaume Nyanza? Imeua wanaume. Mbona mtu wangi ya kwamba Nyanza kuna single mothers? Mbona huku juu ndio mnatoa? Na huyo single mother unapata ako na plot hapa Soweto. Ako na plot hapa. Mimi nataka kuambia hao wa Kenya, William Samoei Ruto saa hii lazima rudi. Na hata akinichukua niweke deputy president, lazima Ruto rudi na kura mingi.
Kwa sababu nataka niwapee kura ya Ruto mahali itatoka. Nimesikia mtu anasema hapa ati Ol Kalou juzi Ruto amelose. Nyinyi mnafikiri Ruto ni mjinga? Mnafikiri Ruto ni mjinga? Hakuna mtu mwerevu kama Ruto. Ruto aliwapea gas na hiyo gas unapika nayo mwezi 3. Ikiisha unaenda kujaza kwa State House. Utaenda kama hukupigia Ruto kura. Hiyo gas inajazwa wapi? Ile bana ya kuweka nini, ile pampi ya kujaza gas. Imekuwa hivi. Hakuna Kenya. Hakuna Kenya, iko tu State House. Sasa Ruto akawaambia gas ikiisha kujia State House. Na unakuja na ID. Unakuja na ID kujaza gas. Tunaangalia jina yako Wanjoki. Ulipigia nani tunakuangalia hivi. Bwana, mattress ukawapea ya Mama Lucy, imeandikwa Mama Lucy Kibaki Hospital. Hiyo ni mali ya Gaucho. Sasa hivi tunataka kufanya research huko. Tunataka kuangalia hizo manyumba za Ol Kalou hapo. Kuna bunduki imepotea hapo. Tunataka kuangalia. Tukipata mattress kwako imeandikwa Mama Lucy Hospital, utatuambia mahali umetoa hiyo mattress. Hataki ujinga. Hataki ujinga. Tutafuatilia vitu za Ruto zote. Turudishe. Ruto anawapea gasi 5,000, alafu mnampigia kura 5,000. Kwani mmenunua gasi moja ni kura moja? Mnafikiri nyinyi wajanja sana? Mnafikiri nyinyi wajanja sana? Sasa mmepea Ruto 5,000. Mattress kura yake iko wapi? Bot kura yake iko wapi? Mtalipa na mwili baba. Mtalipa na mwili. We are coming for you. Tunakuja hapo. 2027. Umejua sasa hivi wanasema ati yo magunzo walipelekwa si nini nini? Ati wakalinda kura yao. 2027 tutalinda ya Githurai. Ulinde ya Nyeri, ulinde ya Murang'a, ulinde sijui ya wapi. Utalinda. Tuko na nyinyi macho. Ruto ako na kura mingi Kenya sijawahi ona. Kura ya Ruto inatoka wapi? Kura ya Ruto number 1. Utafiti inasema Ruto amejenga affordable hii Kenya. Mlango milioni 4. Milango milioni 4, milango milioni 4. Hiyo ni kura ya Ruto yote. Tukipata hujapigia Ruto, toka kwa nyumba. Jaluo ingie. Toka kwa nyumba. Jaluo ingie. Yes. Jaluo na Mluhya aingie hapo. My friend, tunataka kudili na nyinyi. Juu mmetuzoea sana. Hizo nyumba za Ruto uende uishi hapo alafu toke hapo upande pikipiki uende uvotie huu mtu wa koti kubwa hii. Utajua kwa umba na nje. Tutakuwa tunakuja hapo kwa hiyo nyumba. ID namba yako ni gani unapeana. Tunaangalia. Kama ulipigia Rigathi Gachagua Mbuta Lukanzu, Papa Pepe Kalle, sijui Bose Bosiana, Papa nini Luambo Makiadi, utajua kwa umbwa ni nje. Ile vita tutakutoa leo kwa hiyo gorofa. Utajua hujui. Utajua hujui. Hiyo kura lazima tupigie Ruto, upende usipende. Lazima upigie Ruto. Mtu mwingine anasema mimi mada yangu tu ni Gachagua. Mimi mtu mwingine sina shida. Mada nyingine nataka kuongelea hapa kidogo. Nasikia ati watu wa one time sasa hivi wamefungua portal ati ya kupiga kura nani anafaa.